Nini huyu? Mambo hatutaki. Mambo hatutaki. Hatutaki mambo hayo. Yaani wewe na nitapokukamata popote ama zako ama zangu. Bado ushukuru. Ushukuru watu.
Okay, kupitia +255 Tanzania inazungumzia Dar es Salaam, jiji la Mheshimiwa Paul Makonda, Baba Kigen.
Yes. Mheshimiwa kabisa ambaye yuko jirani tu hapa Dar es Salaam hii.
Yes. Na kwetu.
Bana sasa kile kivideo ambacho kimetembea kile kumhusu mwanadada wetu, yule dada yetu wa damu kabisa huyu.
Amber Rutty.
Au sio?
Exactly.
Ametembeza kichapo.
Exactly.
Ametembeza kichapo mzee.
Exactly.
Sasa hivi nina usemi wangu sasa hivi. Baada ya michezo ya Amber Rutty, sisi tunasema kichapo cha Amber Rutty.
Kichapo cha Amber Rutty. Okay, na kwa nini umepigana? Unajua mchizi alituambia kwamba Amber Rutty ni mpenzi wake kama unakumbuka.
Na hata kale video kidogo tuliyaona.
Na video ile walikuwa wote, lakini sasa tumeona ile video mimi nimepost, watu wamecomment mambo mengi, lakini kwa nini Amber Rutty ampige dogo?
Yeah. Sawa sawa.
Anyways, tumeambiwa kwa mitaa hii hapa na bila shaka hata kwa yule kule.
Yeah.
Au unasemaje?
Ngoja tukamcheki. Si unajua tujue.
Sasa hadi bandage ndugu yangu afu kama maskani. Anyways.
Unajua afu kitendo cha kutumwingilia vizuri anaweza akatukimbia. Unajua watu wengine sometimes kwa sababu kajitamba alafu kachukua kichapo cha Amber Rutty.
Anaweza akawajisikia vizuri. Twende. Twende ndugu yangu, hii inaitwa kichapo cha Amber Rutty.
Cha Amber Rutty hatari sana ndugu yangu.
Mambo ya kichapo hayo. Twende tukacheki na kwa vipi. Maskani hapo. Maskani fulani tulivu. Odi jamani, odi odi odi.
Wazee.
Wakubwa wa nchi. Mambo vipi? Kaka Silas, bro. Ndugu yetu. Ndugu yetu.
Njoo.
Ndugu yetu.
Wewe sasa
Sailasi. Hataki bwana Sailasi, mwite. Ndugu yetu unaenda wapi? Oya, kwema lakini ndugu zangu. Kwema kabisa. Hamna noma. Subiri kwanza, subiri basi kwanza, subiri.
Ngoja kwanza ndugu yetu.
Tuzungumze kidogo kwanza.
Kwanza ndugu yetu alikuwa amekaa pale.
Ulikuwa basi tusogee hapa
Tatizo nyinyi ndio mnaniletea matatizo rafiki yangu.
Hebu tuende bwana tukakae pale.
Tukakae bwana tuzungumze. Yesu tumekukuta bwana hapa Sailasi.
Siku alikuwa na jinadi huyu.
Hapo choo. Sailasi baba, asitukimbie sisi tukaeje Mungu wangu. Mwanangu nikae siku chini hapo.
Tunawasanua.
Bwana Sumbantale. Huyu bwana alituambia kwamba yeye na Amber Rutty wapenzi. Sasa imekuwaje?
Tabu mwenyewe mimi nashangaa kwa sababu hata kile kiclip kipindi ambacho kimevuja, tunakumbuka tulifanya naye interview, sawa? Lakini ndugu yetu
Mbona machozi? Kaka. Serious.
mzee. Ngoja kwanza subiri basi.
Tuzungumze kidogo basi, tupe hata kauli tu ndogo ndugu yangu.
Tatizo nini? Tatizo nini?
Siwezi kuliongelea hilo.
Huwezi kuliongelea?
Siwezi kuliongelea kabisa.
Kwa nini sasa? Ngoja.
Yaani imekuwaje mpaka wewe na Amber Rutty mkaanza kuvutana vile, kupigana, kuzalilishana vile, imekuwa vipi?
Mimi nashangaa tu imekuwaje, yeye mwenyewe kanikuta ananipiga. Wakati mimi sijui aliyevujisha zile video mimi sijui. Unaona? Lakini imekuwa hivyo, wanakuja wananichangia, wananipiga. Mimi sielewi.
Sasa
Wewe ina maana ulimuita au ulikuwaje?
ngoja kwanza usilie kwanza.
Hebu
Hebu usilie. Sasa unajua kipi, sisi tumeona clip ambayo ulikuwa ukishambuliwa na Amber Rutty anasema kwamba unamdhalilisha mtandaoni. Sasa hilo swala unaliekaje? Ni kweli zile video, ile video ambayo ulikuwa naye chumbani umeivujisha wewe au sababu ni nini mpaka kaanza kushambulia yeye na mume?
Ilikuwa hivi, aliniita kwamba nikutane naye.
Hebu amma kitambaa kidogo ngoja.
pole mwanangu, pole.
Futa kidogo machozi.
Hebu
Hebu twende ngoja. Endelea.
Amber Rutty amezoa balaa.
Unaona bwana? Tukakutana naye. Tukakaa tukaagiza vinywaji tukaanza kunywa. Unaona? Baada hapo akatokea yule Davili ambaye ni mume wake. Unaona bwana?
Aliwafuata yani.
Alinifuata. Baada ya hapo nikashangaa Amber Rutty kageuka akawa ananipiga. Unaona bwana? Nikauliza tatizo nini? Kanipiga. Kanishika shati kanichania mbele za watu sokoni kabisa. Unaona? Nikashangaa mume wake kaja huko. Kaanza kunipiga, kanipiga. Unaona? Mkononi alikuwa ananinyembe akanichanja hapa, akanikata huko. Unaona? Nikakwambia mzee, tulia tuongee. David alielewa. Mara akanirusha chini akanipiga tena. Unaona vile? Nataka kukimbia, nimekimbia akanikamata. Kanivuta. Unaona vile? Kanikunguta. Amber Rutty naye kaja juu kanipiga. Unaona vile? Ile video mimi sijui aliyevujisha. Unaona? Unaelewa iko kitu?
Mbona na Amber Rutty anadai kwamba hawezi kutoka na wewe. Ni kweli hamkuwa ni mapenzi, anasema kwa ni kiki kwamba ni unamdhalilisha.
Anasema ulikuwa unamdhalilisha yani.
Kweli
Hapana, siwezi kumzalisha. Unaona? Ile ilikuwa ni kweli. Nilitoka naye ila sijui yeye amefanyaje mpaka hivi.
ni mpenzi wako, ni mpenzi. Ndugu yetu. Sumbantale leo bana.
Sumbantale libalaa. Sasa ina maana kama ndio hivyo. Kwa hiyo Amber Rutty alikuja kuona na bwana Silas, lakini akamwambia mume wake aje tena arudi.
Aje ni kwa maana ni jopo ambalo wameungana waje kumshambulia Sailasi baada ya kile kivideo kutoka. Nakumbuka ile interview yetu tulifanya naye Sailasi.
Amber Rutty atembei naye ile video editing Photoshop au kitu gani?
Hivi sasa imekuwaje? Kwa sababu ni kwa sababu na video unaweza kuedit video ndugu yangu.
Sasa mdogo wangu, baada ya kile kipigo kutokea alivyokupiga, labda umewasiliana chochote na Amber Rutty hivi karibuni?
Hamna, mimi nikakimbia hospitali. Nikaenda kujali kwanza afya yangu. Maana kiwembe sio kitu cha masiara. Unaona? Kiwembe na kwamba hapa nina nyuzi 5 hapa.
Kichwani kama nani.
Pole sana.
Unaona kitu kama hicho. Mpaka hapa sijamtafuta na simu yangu hii.
Hakukuwa na mali ambazo zimeibiwa pale katika purukushani.
Labda kuharibiwa chochote.
Labda nilikuwa na 50,000, nilikuwa na Samsung Galaxy nyingine.
Futa kwanza ndugu yangu.
Unaona imepasuka kioo
Iko wapi? Iko wapi Samsung Galaxy?
ipo kwa fundi.
Sasa Sumbantari.
Sumbantale nashindwa hata nifanye nini kwa sababu unajua ni kitu ambacho hakieleweki. Kama watu ni wapenzi alafu tena mambo yamebadilika, mnapigana kudhalilishana na vile.
Hamna, imekuwa tofauti kabisa. Kwa sababu kama tukisema ni kiki, ushahidi ulikuwepo chumbani, au sio Amber Rutty?
Video ipo ya ushahidi, ushahidi wa video
Ni video kabisa, wapo chumbani na mshikaji ndo alikuwa akijichukua Sailasi, si ndio Sailasi eh? Alikuwa anajichukua na inavyosemekana kile kinyimbo kilikuwa kinalia ni cha kwake. Sasa na cha mwaka huu inakuwaje sasa Amber Rutty aseme anadhalilishwa na hawezi kutembea na huyu mtoto?
cha mwaka huu.
Ile video imekuwaje? Labda atuweke mlikuwaje? Ilikuwa ni movie au ilikuwa ni kitu reality?
Ilikuwa ni reality kabisa.
Au ni dada yako mlikuwa labda mnapiga tu story ndani.
Sasa itakuwaje ndipo na dada yako chumbani afu nijichukue mimi nipo kifuazi wakati na mwenyewe yuko uchi kajifunika taulo. Unaona nimetoka naye unaona Amber Rutty. Ila aliyevujisha video ndo sijajua.
Okay, neno moja kwa Amber Rutty. Bado unampenda au
Kwa hali siwezi kumpenda kabisa.
Kweli. Na neno moja kwa bwana David Saidi Mtopeli, David mume wake Amber Rutty.
Kwa matatizo ya mimi mwenyewe nitamtafuta. Kwa sababu gani? Haiwezekani akanipiga mbele za watu akanizalilisha wakati kile kitendo ni cha kweli.
Kwa hiyo uona voice unaweza labda ukitokea pa mathalan ukakutana na bwana David uso kwa uso wenyewe, yani bila utetezi wowote, unahisi unaweza ukamkalisha?
Kwa sasa hivi bado kwanza najali afya yangu. Kwa sababu gani? Kile kiwembe hapa nimeshona, lakini baadaye nitaenda kupima. Nikipona naenda kupima kweli. Kile kiwembe hakina nini? Hakina balazi yoyote.
kwa hiyo jambo la muhimu.
Baada ya hapo nikiona nimepona, nikikutana naye sehemu yoyote, namtaarifu ndugu yangu. Yes, kanikata na kiwembe, mimi natembea na panga.
Ndugu yangu.
Pole sana David. Ndugu yangu, mimi nafikiri tumwache bwana Sumbantale.
Mwache mwanangu Sumbantari.
Au unaona
Au tu la kumalizia labda ushawahi labda baada ya kukupiga hivi Amber Rutty hajakwambia chochote kukupa pole au nini?
hata ki message, ki emoji hivi.
Hata kimessage nini emoji.
Alinipigia akasema ananionea huruma sana. Unaona? Maanake Amber Rutty hujua ananipenda, ila sema ndio hivyo.
Ah, kama una ushahidi bado anakupenda hadi
Kwa
Ananipenda tu.
kesho.
alikupigia.
Alinitafuta. Akaniambia ndugu yangu.
Labda utuonyeshe call log yake labda.
Ipo.
Ipo.
Kweli?
Hebu itafute tuone. Unajua vitu vingine natakiwa ushahidi.
Alikupigia.
Alinipigia.
Au ndo masimu yenyewe hana charge.
Okay.
Swala basi basi.
Okay. Naona tufunge. Sasa ndugu yetu. Lakini hebu mpe neno moja kwanza Amber Rutty Sumbantari.
Mambo haya.
Unajua
Mimi labda neno la kumwambia Amber Rutty ni kwamba maana nilimpigia mathalan asubuhi lakini hatukuweza kumpata, alishindwa kupokea simu. Lakini mimi nafikiri pia tujaribu kwenda pia kwa Amber Rutty na bwana David, tujue kiundani zaidi, tuambie watu shida iko wapi.
Sawa sawa.
Ila mimi nafikiri sasa hivi tusimchoshe bwana Silas.
Simchoshe, naona maumivu.
Labda tu aseme la moyoni kumpelekea huyo Amber Rutty.
Amber Rutty.
Kwa Amber Rutty mimi sina tatizo naye. Tatizo na Devil. Nimesema nikikutana naye, kanikata yeye na kiwembe. Nimeshonwa nyuzi. Mimi nikija kumkata mguu tusije tukalaumiana. Na mimi bifu langu aliishi leo wala kesho. Naweza kumaliza hata miaka miwili. Sasa natembea kwenye maklabu tunakutana.
Tunawasanua.
Da, sasa unajua yuko kijiweni na washikaji zake au sio?
Wanae.
Wanaye. Sasa sijui anaichukuliaje ile tukio mwanangu.
Mimi nafikiri tuwaulize labda washikaji zake wao wanalichukuliaje ile tukio la ndugu yenu kupewa kipigo na Amber Rutty pamoja na mume wake David.
Da, kwa mimi nalichukulia kwa uzito sana, maana yule ni alikuwa ni mtu wake na tunajua kama ni shemeji yetu. Sasa kwa vitu anavyomfanyia
Ngoja kwanza, ngoja. Ina maana unataka kuniambia wewe una ushahidi kabisa kwamba huyu na Amber Rutty walikuwa na date, kwamba alikuwa anakuja hapa ni shemeji yenu?
namjua, anakuja hapa kwa wana anatambulisha, bwana huyu shemeji yenu, mimi naenda zetu kupumzika, tunaona anaondoka anatuacha hapa tumetulia. Sasa nashangaa mwanangu ananipigia simu, nipo hospitali njoo nione mwanangu nimepigwa. Naenda nakuta kwa mwanangu kweli ameumia. Namuuliza nani tena, ananiambia shemeji yako ndo kasababisha hivi vitu. Nikawa sielewi mpaka sasa sielewi kwa nini.
Amber Rutty kazingua. Kwa sababu gani nasema kazingua? Amber Rutty ni kama shemeji yetu tunamjua. Hapa maskani anatimba mara kibao tu. Mchizi kanipigia simu hiyo siku ananiambia njoo hapa. Njoo maana nipo hospitali hapa niletee na hiyo kadi ya bima. Nafika pale sielewi, mwana anajua labda bodaboda, ajali ya bodaboda, naona anavuja damu, namwambia vipi? Ananiambia da, kiwembe hichi nimecharangwa viwembe huko. Namuuliza nani, ananiambia Amber Rutty basha yake kaja kamcharanga viwembe, hata hatuelewi. Sema mwana hatukuwa wote. Sema hivyo katupigia simu tumeenda kumuona, ndo hali kama hiyo hapo unavyomuona.
Sasa mathalan akipita bwana David hapa mume wake Amber Rutty labda pap kapita mtaani hapa. Itakuwa
Ni kwamba huyu ni mwanetu na sisi tunasema huyu ni mwanetu, damu yetu hatuwezi kumwacha. Taarifa tunayompa ni kwamba bifu linaendelea, hatuwezi kukubali kwa sababu kamchalanga mwanetu kamuumiza vibaya. Ni kwamba tupo pamoja na mwanetu, hatuwezi kukubali, hatuwezi kumwacha hivi.
Mzee hapa.
Mambo mazito.
Ah, baba mimi siongee sana hapa sipite.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni kijiwe ukwaju, au sio? Kijiwe fulani ukwaju, kijiwe cha utulivu, kijiwe fulani cha watu fulani ambao wanajitambua vizuri zaidi. Na kama kawa unajua kuna Fesaltz pamoja na sumaphd, au sio? Lakini kikubwa kabisa, kama unatumia simu ya Android hapo ulipo hivi sasa, ingia Play Store kisha search Cheni TV, jipakulia app yako na utaweza kupata vitu vingine vingi kupitia sisi, au sio Sumbantare?
Yes, kabisa Sumatale.
Naam.
Na kingine jambo kubwa kabisa, upendo wa dhati. Usisahau pale ukiingia YouTube kama unaangalia hii video for the first time, kuna sehemu pembeni pale kumeandikwa subscribe. Hebu bonyeza pale, alafu kuna kakengele katatokea, utabonyeza. Yani hapo utakuwa umejiunga na wana ukwaju.
Exactly.
Yani kila siku utakuwa unapata ukwaju update ule wenye nguvu kabisa, grade A.
Yeah. Yeah.
Eh bwana.
Lakini pia usisahau kwamba tuna wadhamini wakubwa sana ambao ni Sherehe Yako. Hawa ni watu wazuri ambao wanakupiga wewe picha kwenye kitchen party, harusi, misiba nao wanafanya.
Exactly.
Ombea.
Exactly.
Exactly, au sio?
Fumanizi.
Fumanizi. Lakini pia tuko na MC Dr. Cheni, MC ambaye huyu ataifanya sherehe yako iwe nzuri zaidi, au sio? Ukitaka wewe ni Mchaga basi atakupelekea Kichaga.
Exactly.
Ukiwa wewe labda ni Makonde, tutacheza Kimakonde.
Exactly.
Ukiwa Mtanga, tutaenda Kitanga, au sio? Au kumaliza kabisa, waambie jinsi ya kujiunga na Kijiwe Ukwaju.
Exactly kabisa. Da.
Usisahau kupitia akaunti zetu za Instagram ambayo ni sumaphd Instagram, ukafollow na kuleta habari yoyote. Lakini pia usahau kuingia pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao unapatikana kama fesaltz, ukafollow na ukadondosha comment yoyote.
E bwana, nyuma ya kamera tulikuwa na Shuta Mlengaji, mtu mbaya kabisa.
Bila kusahau anaitwa meddyhost. Huyu ni mtu fulani ambaye mimi namuita, naweza nikamuita King of Shots.
E bwana, mimi namuita Shuta Mlengaji sniper.
Naweza nikamuita King of Color Grading.
Au sio?
Naweza nikamuita Mr. Mabra.
Exactly.
Mr. Jicho, lenzi anaona maili 700, 9996.
Exactly. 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 E bwana, till next time.
Asante sana, tukutane next time kupitia Kijiwe Ukwaju, au sio? Boom.
Tunawasanua.